Umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO umeingilia vita kati ya Ukraine na Urusi kwa mara ya kwanza tangu vita hiyo ianze February 24 mwaka huu. Nchi ya Jamhuri ya Czech imekuwa ya kwanza kutoka umoja wa NATO kutoa msaada wa zana za kivita, ambapo umetoa vifaru vya kivita aina ya T-72 BVP-1 pamoja na mtambo wa kufyatua makombora kutoka ardhini aina ya Howitzer. Zana zote hizo zilipakiwa kwenye treni na kupitia mpaka wa nchi ya Slovakia ambako zinatazamiwa kwenda nchini Ukraine. Picha za video zilionyeshwa na kituo cha television cha Jamhuri ya Czech. Kwa muda mrefu NATO imekuwa ikitoa zana za kujilinda, silaha ndogo ndogo pamoja na misaada ya kibinadamu kwa nchi ya Urusi. Japo sasa kwa hatua ya Jamhuri ya Czech kutoa msaada huo mkubwa kutaongeza presha kwa mataifa mengine yanayounda umoja wa NATO kutoa misaada ya zana kubwa zaidi za maangamizi. Inahofiwa kuwa kwa hatua hiyo Urusi wanaweza kutambua ni kuingiliwa kwa vita yao, kitu ambacho Urusi alishatoa onyo kali kabisa wakati vita inaanza. Wadadisi wa masuala ya kisiasa na vita wanadai kuwa hatua iliyochukuliwa na Jamhuri ya Czech imekuja mara baada ya majeshi ya Urusi kushambulia tena miji ya Mariupol na Kharkiv, lakini pia matendo ya uhalifu wa kivita yaliyotekelezwa na majeshi ya Urusi ambayo mataifa mengi ya Ulaya yamelaani. Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Czech Jana Černochová akiongea bungeni amesema kwamba na nukuu, "Naweza kuhakikishia kuwa Jamhuri ya Czech inasaidia Ukraine kadri inavyoweza na itaendelea kutoa msaada wa zana za kijeshi ndogo ndogo na zile kubwa," alisema kiongozi huyo. Nchi ya Slovakia nayo ipo katika mpango wa kutoa msaada kwa Ukraine ikiwa inaungana na Marekani ambao wamekubali kutoa nyongeza ya msaada wa dola milioni 100 kwa Ukraine sambamba na zana za kutungua makombora. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema jumuiya hiyo inafanya mazungumzo kuona namna ya kuongeza msaada wa zana za kivita kwa majeshi ya Ukraine katika mkutano wao Brussels, Ubelgiji. Kwa upande mwingine, Rais wa Marekani Joe Biden ameagiza majeshi ya Marekani kulinda mipaka upande wa mashariki mwa mataifa yaliyo kwenye umoja wa NATO na kuwa tayari kukabiliana na hatari yoyote kutoka kwa majeshi ya Urusi. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba.
Ndiyo dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.